Nyinyi mniambie nini jingine mnataka nilifanye kuhusu Teleza? Kuua hairuhusiwi. Kuua tunamwachia Mwenyezi Mungu. Naam? Kuua dhambi.
Yaani nasema hivi, nina uchungu sana. Unasikia mkuu wa wilaya anaruhusiwa hata tukimuona tumuue. Tuue kabisa, tulete maiti kwako.
Niwaombe kitu kimoja. Mmefika mbali sana. Kuua dhambi. Narudia, kuua dhambi. Mungu atamuua tu. Yaani si ndio? Kwa mfano ikitokea mmemkamata, kwa mfano imetokea, yaani hapa kibali akitolewe, lakini kwa mfano imetokea kwa bahati mbaya akajikwaa akaangukia kichwa, si atakufa?
Pia mjamuelewa. Si ndio hiyo bahati mbaya?
Hebu subirini kidogo, OCD anataka kuongea.
Hapo mtu anaweza akaua, ambayo yako kisheria, section 18 ya kanuni ya adhabu, sura ya 16. Mtu anapokuingilia amebeba silaha kwa nia ya kukubaka, kwa nia ya kuua, unaruhusiwa kujitetea hata kuchukua uhai wake. Section hiyo hiyo, kama mtu amekuja na silaha anataka kuchukua mali yako au mali ya mtu mwingine, au unataka kulinda mali ya mtu mwingine, au unamlinda mtu mwingine asidhurike kwa madhara makubwa ambayo anaweza kusababisha kifo, unaruhusiwa kumaliza.
Sasa unajua nyinyi hamkuni. Sikilizeni basi, mbona hamtaki kunielewa? Mnachotaka nyinyi niseme uweni. Haya, kuua kwa kisheria mmesikia, si ndio? Na wao wanakuja na panga, si ndio? Ukijihami ikitokea bahati mbaya ukampiga sehemu mbaya akafa, inajulikana, sawa? Hilo tumemaliza.